Mitihani katika huu ulimwengu ni jambo ambalo huwezi kuliepuka. Ni mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka katika ulimwengu huu kama ni sunna ya kuwapambanua baina ya wema na waovu, wa kweli na waongo. Lakini mtihani mbaya kabisa au mkubwa kabisa ni mtu kufitiniwa katika dini yake. Ikawa kimekuja kitu kikakufitini wewe na dini yako na msimamo wa haki ulionao, ukarudi nyuma kwa sababu ya kitu hicho. Kiwe kitu hicho kutoka kwa watu wengine au kutokana na nafsi yako, vyovyote itakavyokuwa, lakini mtihani ukikujia ukaingia kwenye dini yako na ukavuruga sehemu katika dini yako au dini yote, ikawa umeharibikiwa katika imani yako moja kwa moja, pengine ukatoka katika Uislamu wal iyadhu billah kwa sababu ya ridda au kwa sababu ya shubuhati zimekuingilia ukatoka ukaingia katika bid'a, au ukafuata njia na utaratibu usio sahihi ukaingia katika maasi ukafanya israri ndani yake, pengine mpaka mauti yakakukuta katika hali hiyo, wal iyadhu billah. Huu ni mtihani mkubwa sana, na mara nyingi tunakariri maneno ya al-Imam al-Qahtani katika nunia yake anaposema ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusran. Dini ndiyo rasilimali, ad-dinu ra'sul mali, dini ndiyo rasilimali yako, fastamsik bihi, basi ishike vizuri hiyo dini, shikamana nayo vizuri kabisa. Fadaya'uhu min a'zami al-khusrani, kuipoteza dini ni katika hasara kubwa sana. Sasa kuja mtihani ukaingia ukaifitini dini yako, dini ikaharibika, mtihani wake huu ni mkubwa kuliko kuangamia mali yako yote, kuangamia ahali zako na kila kitu chako kikapotea. Afadhali viangamie vyote kuliko kuangamia dini yako.